Wengi wenu mmeonekana kutokuridhishwa nayo.
Kiukweli kabisa ukubwa wa Simba sio kwa ushindi huu wa 1-1. Huu ushindi wa 1-0 1-0 tuwaachie wenzetu wote, ndio ushindi wao unaonaga mechi zote 1-1. Sisi tumezoea ile Simba ambayo akija mtu hapa kwa Mkapa unamtandika 4, unamtandika 5, unamtandika wote. Ina maana kwenye hii bado, ina maana hatuna wachezaji ambayo wanaweza kutupa ushindi ule ambayo tunautaka sisi.
Sawa sawa.
Kwa sababu nyuma ukiangalia mfano tulikuwa na Chama, tulikuwa na Miquissone wakati huo, lakini tunachohitaji Simba ifike mbali, lakini tulifikia hatua tuliwauza. Alafu kwenye kuuza sasa tukaenda kununua mafungu ya wachezaji ambayo wengine hawajaweza kuendelea na Simba. Kwa hiyo huko sisi hatutaki kuwepo. Tunatakiwa kusajili wachezaji wazuri na sio kwa mafungu. Hata ukiwa na wachezaji watano tu ambayo wanaweza kukupa kitu basi wanatufaa, lakini sio kwa wachezaji unaona wapo, lakini unamuona huyu wa kimataifa yupo alafu anakaa benchi.
Coach,
Unavyomuona Gadiel Michael anakaa benchi na yeye anatoka huko wa kimataifa tunamsajili anakaa benchi, haitakiwi vile. Kwa hiyo tunapaza sauti lazima kwa viongozi wetu.
Ongea bwana.
Tumekaa sana sisi kimya, waweze kuamka, kwa sababu sisi tunajua kabisa Mo wakati anasema kabisa anataka malengo yake anayasema ya Mo, basi ndo tunayataka yale. Lakini tunashangaa naye tajiri yuko mbali, tunaona kashaingia kwingine kwenye boksa wakati malengo yake huko hayajayatimiza. Kwa hiyo tunamuomba Mo Dewji aangalie hili. Aliamua kwamba Simba iende mbali, ishindane na Zamalek au Al Ahly. Kwa hiyo chonde chonde tunamuomba tuwekeze vizuri ili tuendelee huko, kwa sababu hivi tulivyo sio hivi. Simba leo wanakuja wadhamini wengi wengi, wanatia hela nyingi, ni kwa sababu kuiona Simba inafanya vizuri. Sasa ikiwa hivi tunakuwa uzuri wetu kufanya tunabahatisha, haiwi hivyo.
Mpo makundi na timu hii Champions League bila hata kupoteza mchezo wote. Udhaifu upo Bongo tu na au huko kimataifa hali inaweza kuwa mbaya.
Umeuliza swali zuri. Unavyoiona kile kikosi chetu kilivyo, yaani tunacholalamika kikosi chetu kilivyo, kwanza juu hatuna mtu wa kusimama, hilo la kwanza.
Dejan mmeondoa.
Dejan ameondoka, hatuna mtu wa kusimama, hatujasajili mtu. Mwanzo ule tumetoka ule msimu ule ulioisha, tulikuwa tuna shida za juu, watu wa juu, na tumekuja kweli hatukupata mtu wa juu wa kusimama, lakini tulikuwa tunatafuta tena kiungo ambayo anaoweza kuwazima labda Muzamiru Yasini, Kanuti, kwa sababu unachoona kabisa tunaona sasa hivi timu yetu katikati, unaona kabisa wanaofanya kazi mashabiki wanafurahi ni Kanuti na Muzamiru. Sasa unakuja kwenye mechi tano, unadhania wanaweza kumudu mechi zote? Utashangaa mmoja atamisi aidha kwa injury au mwingine atamisi kwa kadi tatu za njano atamisi. Sasa unafikiria pale sasa anapomisi unamweka nani? Mfano tumeona mechi ya Azam. Mechi na Azam katikati tulikuwa hamna kitu, kuna wachezaji wamesifiwa sana kwa ajili ya Simba, katikati hatukuwa vizuri, wameonekana kwamba wamepiga bol kubwa kutokana hatuna uimara katikati. Sasa sisi tunauomba uongozi wetu walifikirie hilo. Hii Simba sio Simba ya oya oya. Simba mpaka inafika hapa unaona wanajaza uwanja kila kitu, mashabiki wanahamasika, ni kwa sababu Simba inafanya vizuri na inacheza mpira mzuri.
Kwa Mzaramo, huu ushindi wa goli 1-1 bado hamjaridhika nao mashabiki?
Ushindi wa goli 1-1 tunaangalia actually leo wachezaji wamecheza mpira, wamejituma, lakini kiukweli Simba tunayoitarajia iwe na Simba hiyo po haitakiwi kwa unacheza kama hii na Namungo unamfunga moja, unakuja unamfunga tatu, kwa sababu wa huku sisi wadogo, si kila siku tunasema msungu msungile mdodo mkulu miago usungululiana, kumchungulia unamchungulia mdogo, ukienda na mkubwa mwenzako huko ndo mnagombana. Lakini hawa wa hapa ni watoto tu. Simba hakuna timu inayoweza kushindana na Simba hapa. Ndio maana unaiona Simba leo kila hatua inaingia klabu bingwa. Sasa sie kule hatutaki ile kufika robo finali. Ndio maana kilio chetu kila siku sisi tunataka tuendelee mbele zaidi. Kwa hiyo Mo kama atasikia hili, basi ajitahidi aangalie, awaamshe viongozi wetu waliolala, asikae mbali na timu. Tunamuona kwenye mechi za kimataifa anakuja mara kwa mara kuangalia na ana mapenzi na timu yake, basi ajaribu kukaa na uongozi ambao uliokuwepo, waangalie kitu gani kinapaswa kuwa. Kama kutia hela, tutie hela ili tuwe na malengo yake alosema, tukashindane na Zamalek na Al Ahly.